Ili kupata uhalali wa kuwa taasisi ya kitaifa kuweza kupata fedha kutoka kwenye mifuko ya kimataifa ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa nchi zilizo katika mazingira magumu, serikali kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, imeendelea kupitia taratibu mbalimbali ikiwepo kujengewa uwezo katika mambo kadha wa kadha. Kwa taarifa zaidi.
Nchi ambazo tayari zimefanikiwa kunufaika na mifuko hiyo kwa Afrika ni pamoja na Kenya, Mali na Senegal, badala ya nchi hizo kukidhi vigezo husika. Akizungumza katika mafunzo kwa waandishi wa habari za mazingira na baadhi ya maafisa mawasiliano na TEHAMA wa serikali juu ya mradi wa kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi mjini Dodoma yaliyoratibiwa na TAMISEMI na asasi ya kiraia Jumuiko la Maliasili nchini TNRF, mratibu wa mradi huo Sanford Kwai amesema mradi huo wa miaka 5 wenye lengo la ugatuzi wa fedha ngazi ya tarafa ili kuibua miradi ya maendeleo itakayosaidia kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi itakayosimamiwa na jamii husika, ambapo kwa sasa umeelekezwa kwa majaribio katika halmashauri za Monduli, Longido na Loliondo mjini Arusha, lengo likiwa ni kufikia zaidi ya halmashauri 15. Kama TAMISEMI itapata uhalali wa kuomba pesa katika mifuko hiyo, itasaidia kuzifikia halmashauri zote nchini.
Kama nilivyosema, kwa mfano kwenye hizi ngazi za halmashauri ambazo zinatekelezwa sasa, kuna kamati ambazo zimeundwa katika ngazi ya tarafa, lakini zinajumuisha wajumbe kutoka ngazi za vijiji, kata, lakini wanakutana kwenye ngazi ya tarafa. Hiyo kamati ina wajumbe kutoka hizo ngazi za chini.
Tuko kwenye mafunzo ya pamoja na waandishi wa habari, jinsi gani huu mpango tutaweza kufanyia kazi kuhakikisha mwananchi wa kawaida anaelewa ni nini kinamaanisha pale tunapoongelea mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mafunzo hayo Paul Kuhenga amesema mabadiliko ya tabia nchi yameendelea kwa kasi kutokana na shughuli za kibinadamu ambazo zimesababisha athari katika vyanzo vya maji, uhakika wa kupata chakula na athari za kiuchumi, na kuongeza kuwa vyombo vya habari vinapaswa kujua mabadiliko ya tabia nchi yapo na kuwa na jukumu la kuarifu jamii juu ya hatua za kufanya kukabili na kuhimili changamoto pamoja na harakati zinazofanywa na serikali katika kupunguza athari zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Ya umuhimu wa waandishi wa habari kujifunza kuhusu masuala haya ni namna ya madhara yenyewe yalivyo, kwamba madhara haya yamehusu sekta zote kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo kama madhara yanahusu sekta zote, mwandishi wa habari ndio mwenye chachu ya kuweza kuelewesha wananchi kwamba madhara haya ni yapi.
Unapozungumzia ukame, unapozungumzia mafuriko, huwezi ukatoa tu mafuriko bila kuonyesha. Kwa hiyo waandishi wanatakiwa sasa wapate ule uwezo wa kuweza kuonesha, hata kama ni kwenye gazeti uweze kutoa maelezo yale ya picha na mtu aweze kuelewa.
Kwangu mimi itanisaidia kile ambacho nitaenda kukiandika kwa wananchi watakaosoma, nitatoa elimu kwao, kwa sababu kazi kubwa ya mwandishi wa habari ni kutoa elimu, kuelimisha na kuhabarisha.
Kutoka Dodoma, mimi Moses Masenga.